Kauli ya Mungu hamtupi mja wake imedhihirika leo kwenye IG ya Chino Wanaman, kwani Chino amejaribu leo kuonesha ni jinsi gani ambavyo Mungu amejaribu kumbariki katika kile ambacho anakifanya. Na hii inanikumbusha kauli mojawapo ambazo mama yangu aliwahi kuniambia kwamba shukuru katika kila kitu ambacho Mungu amekubariki. Vivyo hivyo imetokea kwa Chino Wanaman, kwani Chino ameamka na lake jambo. Kwa watakao kuwa wanafuatilia reality show ambayo inaruka kwenye channel ya Maisha Magic Bongo, Chino Wanaman kwenye reality show hiyo alifunguka aina ya maisha ambayo alikuwa anayaishi before, kiasi kwamba alinusurika kifo kutokana na tabia yake ambayo alikuwa nayo, ambayo yeye mwenyewe alijinadi kwamba alikuwa ni mwizi ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kipindi chake. Lakini baada ya Mungu kumnusuru na kifo ambacho kingetekelezwa na wananchi wenye hasira kali, Chino aliahidi kwamba hatowahi tena kurudia tabia ya wizi. Sasa hichi alichokifanya Chino Wanaman kwa vijana ambao ni wapambanaji watafutaji kitawa inspire pakubwa sana, kwani Chino alijaribu kuonesha ni jinsi gani ambavyo Mungu amembariki kwa kipindi kifupi tangu aanze kufanya muziki. Tunajua hustle za Chino tangu bado ni dance and stuff like that na vitu ambavyo alikuwa akivifanya. Hivyo hatuna muda mrefu, hajamaliza hata miaka 5 kwenye gemu la muziki, lakini mafanikio ambayo ameyapata ni makubwa, kwani leo alipost video kwenye IG yake ambayo ikimuonesha sehemu anayoishi, especially na gari yake mpya ambayo alipost leo. Alafu kwenye caption akaandika blessing white house white car. Aliambatanisha picha kama 8 hivi ambapo ndani yake kulikuwepo kuna video mbili. Moja ya video ni hii hapa ambayo amesimama mbele ya gari na nyumba yake, alafu akasema blessing. Video ya pili ni hii hapa ambayo Doto Magari alikuwa akimsifu. Tunajua Doto Magari ni moja kati ya watu ambao ni wahamasishaji, wanajua kuhamasisha na kuleta hamasa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Ambako Doto Magari mwenyewe alisema hii gari aina ya V8 ambayo amenunua Chino sasa hivi ni yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 250. Nitakuwekea video baadaye umsikilize, lakini naomba nipite na comments za baadhi ya wadau ambao wamedondosha comments zao hapa kati. Ni pamoja na Doto Magari ambaye alidondosha comment yake na kusema kwamba blessing, akaweka vi-emoji vya kuinua mikono na ki-emoji cha moto. Rich Msafi pia hakujiacha nyuma, alidondosha comment yake akasema Bad Boys Session 4, alafu akaweka ki-emoji cha kucheka. Chino Wanaman alikuja kumjibu hapo kati akasema Msafi family since day one, akaweka vi-emoji fulani hivi vya vidole viwili kuonesha kwamba kidesign oya tuko pamoja. Kuna mmoja kati ya watu ambao pia alidondosha comment yake hapa akasema I'm from Spain, I don't know much English but huyu Chino Kid anatajwa sana hapa Madrid. Sasa ngoja nikusogezee hichi kiklipu ambacho Doto Magari alikuwa akiongea na Chino na akijaribu kuhamasisha na akijaribu kutoa hamasa zake. Ukiichukulia in a positive way kuna kitu itabidi uondoke nacho, lakini ukichukulia in a negative way utahisi kama anatukana. Anaitwa Official Roycan underscore 255 mini crush wa dadako. Ai.
Bless. Get a more blessing. Eh bane, kweli huu ndio ufalme sasa. Chino mwana wane ndani ya V8 milioni 250. Kweli mtu siye nyau, asiyofaa kafaa wema akiba. Hongera sana mdogo wangu Chino. Kweli maneno yanampeleka mtu mbali. Mama, Chino ndani ya V8 hatukupati tena, ushatuacha. Ujue Chino maisha akapumbuza mbuzi. Umewapiga watu teki ujue. Yanaenda mbele na kurudi nyuma. Chino, kwa jina lako mdogo wangu na hii nyumba unaokaa apartment, sawa, na familia yako, uone ndio liwe gari kama hili Chino. Mdogo wangu 250 V8. Bane.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.